Siri kubwa kwa jina naitwa Mohamed Ramadhani Msophe, mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Ilala. Siri kubwa ya mafanikio ni mashirikiano kwa maana ya umoja, kufanya kazi kwa pamoja kama timu moja. Sisi kama kamati ya utekelezaji wilaya ya Ilala tunafanya mambo yetu kwa ushirikiano, kwa kushauriana na kwa kukubaliana. Kwa hiyo ndio siri kubwa ambayo inatufanya tunafanikiwa katika mambo ambayo tunayafanya. Hili ni baraza la kikanuni, ni baraza la mwisho wa mwaka la kikanuni ambalo kila jumuiya lazima ifanye, na lengo la baraza hili ni kueleza mafanikio ya jumuiya ya wazazi kwa mwaka mmoja. Tumefanya nini, wapi bado hatujafanya, lakini pia kuweka malengo kwa ajili ya mwakani. Kila mmoja mwakani akafanye nini kwa nafasi yake, kwa maana kuanzia matawi, kata na wilaya yenyewe. Kwa hiyo ni baraza la kikanuni la mwisho wa mwaka ambalo linaenda kuelezea mafanikio mwaka mzima pamoja na malengo yetu, wapi tunakwenda, wapi tunakwama na tufanyeje ili tukamue pale ambapo tunakwama. Nakushukuru sana.
Mwenyekiti, CCM oye! Naomba tukae, naomba tukae ndugu wajumbe. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Comrade Said Sultan Cde amewasili kwenye ukumbi huu. Sasa amkaribishe mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ilala ili tuendelee na utaratibu. Karibu sana mwenyekiti.
CCM oye! Uchungu wa mwana, elimu bora kwa mtoto. Awali yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa heri kwa kutujalia afya tukaweza kukutana katika baraza letu hili la mwezi wa 12. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ilala, viongozi wote meza kuu, wajumbe wote wa baraza la wilaya ya Ilala, salamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kukubali ombi letu na kuja leo kutufungulia baraza letu hili la mwezi wa 12. Lakini baada ya kushukuru, niwahakikishie tu mwenyekiti wetu wa chama, jumuiya ya wazazi iko imara, iko vizuri. Tumefanikiwa kufanya semina wilaya nzima ya uongozi, lakini vile vile kutokana na maagizo na maelekezo ya chama kama ulivyotuelekeza kwenye kamati ya siasa, tuliweza kutembelea kata mpaka sasa hivi zisizopungua 24, na kote tulikopita huko kwa asilimia kubwa sisi kama kamati ya utekelezaji wilaya ya Ilala tumeweza kutoa kadi 50 50, ikiwa ni maelekezo kwamba kila jumuiya iongeze wanachama 500 500. Kwa hiyo tumeifanya na bado tunaendelea nalo, hatujagusa jimbo la Ilala. Kwa hiyo bado tuko kwenye utaratibu huo, na kuna kata moja Ukonga pia hatujapita na kata moja Segerea hatujapita, ambayo ni Kimanga na Ukonga ni Kivule, lakini zote ziko kwenye utaratibu wa kuweza kutembelea kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi kama maelekezo ya kwako wewe ulivyotuelekeza kwenye kamati ya siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na ziara ya mwenyekiti wa mkoa wa wazazi ambayo tulifanya tarehe 10 jimbo la Ukonga. Walikuja kamati ya utekelezaji mkoa, tuliweza kufanya ziara pale. Yapo mapungufu ambayo tuliyagundua kwenye matawi, na sisi kama kamati ya utekelezaji tumejipanga kwa ajili ya kukabiliana nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema nikueleze kidogo ili ujue dira na nini ambacho tumeanza kufanya kama wazazi wilaya ya Ilala. Lakini najua una majukumu mengi. Hapo ulipo umetokea Chanika kupokea wanachama na bado unachukua Tabata. Nisichukue muda mwingi sana. Nichukue nafasi hii kukukaribisha uweze kuongea na viongozi hawa, lakini kutufungulia baraza letu. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Awali ya yote, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana na kuwapongeza viongozi wa jumuiya ya wazazi ngazi zote, Matawi, kata na wilaya kwa kutimiza mwaka mmoja toka tuchaguliwe mimi na nyinyi. Hongereni sana. Lakini la pili, kipindi cha mwaka mmoja tumefanya kazi kubwa sana ya kuijenga jumuiya, kukijenga Chama cha Mapinduzi, na hatimaye leo tupo katika baraza letu nadhani la pili. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ni jambo la kupongezana kwa kazi kubwa mlioifanya tokea mchaguliwe kuwa viongozi wa jumuiya ya wazazi ngazi ya matawi, kata na wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana kwa kunialika kuwa mgeni rasmi wa kufungua baraza lenu. Nitambue mkoa wa Dar es Salaam na wilaya yetu ya Ilala tuko viongozi wengi ambao wanaweza kufanya kazi ambayo mimi mmenipa leo, lakini mkaona hapana, mimi kama mwenyekiti wa wilaya nije kufanya kazi hiyo. Nawashukuru sana. Wito wangu kwenu, tunaelekea kwenye uchaguzi mwakani 2024, uchaguzi wa serikali ya mitaa. Kwanza ningetoa wito kwa wale ambao wanaona wanaweza kuvaa viatu vya serikali ya mtaa wakachukue fomu, wasiogope. Nafasi hizi ni nafasi za watu wote, za kila mtu. Kubwa ni kuwa na imani na kuwa na kifua, kwa sababu unakwenda kushindana na wenzako, lakini Mwenyezi Mungu ndio anajua kwamba nani atakuwa mshindi. Kwa hiyo inayotokea lote lipokee. Ukishinda sawa, ukishindwa chapa kazi kwenye jumuiya yako ya wazazi. CCM oyee! Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua mazingira magumu ambayo jumuiya ya wazazi hasa kwenye matawi na kata na hata wilaya mnaokumbana nayo. Imekuwa jumuiya ambayo kwa njia moja nyingine haina vitega uchumi, mapato yake inakuwa ni tabu, lakini kubwa kuliko yote, mnafanya kazi katika mazingira magumu sana. Mazingira yenu yanategemea hisani ya makatibu kata. Katibu kata akiwa mzuri, basi mnakwenda naye vizuri. Katibu kata mkibishana, mzigo upatikani. CCM oyee! Jumuiya asilimia nao jumuiya ngazi ya kata na matawi zipate kufanya kazi zake kwa ufanisi, kwa sababu wote tunafanya kazi moja ya kukijenga chama, lakini kutafuta dola. Ukija muda wa kutafuta dola, hakuna huyu wazazi, huyu vijana, huyu boti, sote tuna kazi yetu inakuwa moja. Sasa haiwezekani tufanye kazi moja, lakini kwenye masuala ya mafao tunabaguana. Hapana. Kwa hiyo nitajaribu kusimamia, tutaongea na mwenzangu mwenezi, na mwenezi bahati nzuri ametokea kwenye wazazi, basi tutapambana angalau tuone kwamba matawi na kata nayo yananemeka. Lakini jambo kubwa, wito wangu niombe pia makatibu wenu wapite wakae na wazazi, watoe elimu ya namna gani ya kutoa malezi bora kwa vijana wao ambao wengi wanatumbukia katika majanga ambayo hayana msingi. Kwa ndugu zangu, niendelee tena kuwashukuru. Wito wangu kwenye baraza ni huo, lakini endelee kuwapongeza. Na mwenyekiti wa wazazi katika makaribisho yake alisema wanaendelea na jukumu la kuongeza wanachama. Mimi niahidi kwenu, Mungu akinijalia, nitatoa 500,000 kwa ajili ya kuongeza kwa mwakani kwa ajili ya jumuiya yetu ya wazazi. Basi baada ya maelezo haya, nawashukuru sana, nawapenda sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nitamke rasmi baraza yenu la wazazi wilaya la kikanuni limelifungwa rasmi. Asanteni sana.